Hatujawahi kuiona mvua kama ya jana. Yaani kunyesha kwa jana kwa kweli hatujawahi kuiona mvua kama, yani kila mtu alibaki na mshangao. Tukasema ndio mwisho wa dunia ni. Ilinyesha kama karibia saa nzima hivi. Kwa sababu hata magari humo barabarani waliyasimamisha. Yaani ilikuwa haiwezekani kupita hata magari kabisa. Sababu magari yakipita yangeteleza tayari yangesababisha masuala mengine. Kiukweli nilikuwa namuomba Mungu tukua, yani sasa ni mambo ya ajabu. Kwa hii mvua hatujawahi kuiona. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu tu ashughulike na hii hali iliyokuwa imetokea. Kiukweli inatupa wasiwasi kwa sababu hatujui kusema itarudia tena au vipi. Sababu hata wingu la leo tayari tulikuwa tuna wasiwasi nalo kuwa itashuka kama iliyoshuka ya jana au vipi.
Hii hali mimi nafikiri mwanzoni mwa miezi hii ya 10 wa 9 huwa kuna kuwa na mvua za mwanzo zile ambazo huwa zinanyesha, lakini mara nyingi huwa haziwi mvua kubwa kiasi kile ambacho ilinyesha jana. Sasa kwa hali hii tunafikiri labda haya ni mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kila mwaka mabadiliko haya huwa yanatokea tofauti. Yale tuliyoyazoea kila mwaka yanaweza yakawa na mwaka huu kuna utofauti wake. Mvua zinazokuwepo kipindi kile cha masika ni mvua za kawaida, si kama iliyonyesha jana. Unaweza ukakuta imenyesha kwa muda hata wa dakika 5, na ni mvua, mawe yenyewe ni madogo madogo tu, dakika 5, baada ya hapo inaisha. Lakini tofauti na hii ya jana, maana hii ilinyesha ya kutisha. Yaani mvua ilivyoanza kuja jana ilikuja kama upepo. Upepo ulianza kuvuma kutoka kusini huku. Ule upepo ulivyovuma, unavyoisha upepo, ikaanza matone. Matone yale kidogo kidogo, baadaye badala ya mvua yakaanza mawe. Yameshuka yale mawe, baadaye ikashuka mvua. Na ilikuwa ya muda mrefu. Ilinyesha karibu saa zima.
Toka mwaka 1970 nilikuwa hapa. Kwa kweli mvua ya aina hiyo haijawahi tokea. Yaani jana mnamo saa 9 mpaka saa 10 ilishuka mvua ya mawe, ni mawe kwenda mbele bila kupumzika.
Ilikuwa ni mawe mengi, yani mimi sijawahi kushuhudia popote toka nizaliwe, tuseme hivyo. Ni mvua ya kwanza kushuhudia katika macho yangu katika Iringa hii, ni mvua ya kwanza. Watu waliogopa, watu waliogopa sana. Kwanza mimi mwenyewe binafsi niliogopa sana, nikawa najiuliza sana kwamba huko mbele kuna nini? Hii mvua inazidi kuendelea au itaishia hapa hapa? Kwa kweli mvua ilikuwa ni kali sana. Ilikuwa ni kali sana kwa kweli. Sasa nikashtuka nikasema kwamba ngoja nisikilizie hii mvua iishe. Baadaye ikishaisha ndo nifanyeje? Nikaoge. Sasa mimi nikaingia ndani nikawa nasikia pale juu ya bati kuna gonga gonga nga nga nga. Nikasema mbona inapiga kwa nguvu sana? Nikiangalia nikachungulia kwa dirishani pale nikaona yani kama vitu vyeupe chini vingi kabisa. Nikasema nini hiki? Yote ni mawe au nini? Nikatoka nje nikachungulia sasa. Nikamuita mwenzangu, bwana njoo uone huku nje. Mawe yametanda pale kwenye uwanja. Nikaangalia kwenye mabati ya watu mawe mengi. Nikawa namwambiaje, tunataniana pale, wewe hii ni kama Uturuki, watu tunaangalia picha za Waturuki kwamba huwa inakuwa hivi. Ni kweli ilikuwa ni mvua, ilikuwa ni mvua ya mawe, tena mawe mengi.
Ilishuka mvua ya kwanza kabisa kwa mwaka huu wa 2024. Mvua kubwa ya mawe makubwa sana. Ilinyesha takribani muda wa saa moja. Haikunyesha maeneo yote ya mji wa Mafinga, lakini eneo kubwa sana lililoathiriwa ni eneo la mtaa wa Igawa na Lutalawe kidogo na Block J kidogo, lakini maeneo mengine yalibaki salama. Ni mvua ambayo ilinyesha kwa takriban saa moja na ikishusha mawe mengi sana, mawe mengi sana ambayo yalijaa kwenye bati za watu. Lakini athari kubwa ambayo ilitokea ni kwamba vilivyoathirika ni vitu vichache, hasa mabati ya nyumba za zamani zilizochoka ilitoboka sana, na bustani za mboga na baadhi ya miti ambayo ya matunda kama miparachichi na mingine iliweza kwa kweli kushambuliwa sana. Mawe haya tulishangaa kwa sababu yalikuwa kama mahindi yamemwagwa mahali. Ilibidi mpaka watu wapande juu ya bati wakasukume yaanguke chini. Lakini tulichoshangaa mawe hayayeyuki tangu saa 9 Mpaka saa 2 usiku mawe bado yapo, mpaka saa 3 usiku mawe hayajayeyuka yapo. Haijaitokea